Na jua linaanza kuelekea magharibi, hivyo kivuli cha mkeo kilitakiwa kionekane mashariki na sio magharibi kama inavyoonekana kwenye hii video.
Unataka kumaanisha nini?
Nataka kumaanisha kwamba kwenda huko ni mtego.
Master, tumeshafika huku kwenye milima. Tunasubiria mwongozo wako tu.
Vijana wangu wamefika huko.
Watakufa.
Vijana wa Aquino tayari wameshafika huku na tayari tumeshaweka kwenye target. Vipi, tumalize?
Hapana, subirieni.
Vijana wa Master Aquino wameshaingia kwenye mtego wetu.
Safi. Na mimi taarifa nzuri kama hizo ndizo ambazo napenda kuzisikia.
Vipi, tuwamalize au?
Hapana. Target yetu sisi sio hawa vidagaa. Target yetu sisi ni huyo Big Papa. Hawa wametangulia, lazima master wao naye atawafuata huko huko, na akienda huko ndio tutawamaliza vizuri. Alijifanya na akili sana, atoke na kwenye huu mtego sasa tuone.
Wewe unapita.
Usiende huko kwenye hiyo milima, utakwenda kufa. Mkeo hayupo huko, ila mmetengenezewa mazingira tu ionekane yupo huko ili muende kwa lengo la kumwokoa, mwisho wa siku muuawe. Kwa sababu kuingia kwenye hiyo milima ni rahisi, ila kutoka ni ngumu ukiwa umewekwa kwenye target na maadui.
Mgana, tunaelekea wapi hapa?
Mimi mwenyewe sielewi. Hapa tusubirie Master Queen atatupa maelekezo.
Ndege wawili wamejaa kwenye target yangu hapa. Nasubiria tu amri yako imadi nishuti.
Nimekwambia subiri. Tunahitaji hawa wote watatu wafe kwa pamoja. Vuta subira. Hawa wao ndio chambo ya kuvuta masta wao, maana wanatakiwa wamwelekeze masta wao mahali walipo. Ukiwaua ni nani atakayemwelekeza masta wao?
Nimekupata.
Skoba, hebu tumpigie Master Queen atupe maelekezo.
Master Queen. Tayari tumeshafika kwenye hii milima. Na huku tumekosa uelekeo sahihi wa kufahamu kwamba shemeji atakuwa kahifadhiwa wapi.
Kata simu na wapigia muda si mrefu. Vijana wangu hapo kuna maeneo. Je, kuna njia nyingine ya salama ya kutoka kwenye hiyo milima?
Njia ya kutoka ipo, lakini sio salama.
Ipi hiyo?
Kuna njia ya mto ambayo inatoka nje ya hiyo milima. Wakitumia huo mto basi wata escape, japo ni hatari sana.
Uhatari wake ni upi?
Ndani ya huo mto kuna mamba.
Bora afe na mamba kuliko kuuliwa na watu wa joka. Mko wapi sasa hivi?
Tuko huku kwenye hii milima. Kuna sehemu kuna daraja hivi afu na chini kuna mto.
Rukeni kwenye huo mto mkimbie, tukutane chini.
Turuke?
Ndio, ila kuweni makini, kuna mamba.
Asa masa tunarukaje na chini kuna mamba?
Basi bakini hapo mpigwe risasi.
Mgana, Master amesema turuke kwenye huu mto na tukimbie.
Yeah, Master sio mjinga. Inaonekana tupo kwenye target.
Sasa kwani hao watu hatuwezi kupambana nao?
Vipi kama wapo juu mlimani?
Ni sahihi, lakini huu mto una mamba.
Si una imani?
Ndio, ninayo kidogo.
Hata hiyo kidogo inatosha, kwa sababu hata maandiko yanatukumbusha ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradani, basi una uwezo wa kuhamisha milima. Nakumbuka punje ya haradani ni ndogo kuliko mchanga.
Sawa, lakini tunazungumzia mto wenye mamba, Mgana.
Danieli alitupwa kwenye shimo la simba wenye njaa kali, lakini kwa imani hakuguswa. Tuwe na imani Skoba, tutakuwa salama. Let's go.
Hawa hawajaja kuuliza, bali wamekuja kuchukua na hawajapata wanachokitaka. Maana yake ni kwamba wanaweza kurudi tena.
Inabidi nijiongezee ulinzi. Control room.
Ndio.
Naomba recording ya CCTV footage ya matukio yote yaliyotokea nusu saa iliyopita hadi muda huu.
Sawa, baada ya dakika 10 itakuwa tayari.
Okay, utaniletea ofisini. Hello Inspector. Kuna vijana wamevamia hapa ofisini kwangu na wanadai kuna ushahidi niko nao, hivyo nina hofu ya kuvamiwa tena. CCTV footage zipo, nadhani ukija ofisini utaziona. Wanataka memory card yenye ushahidi. Okay, njoo kwanza ofisini.
Ah, ujinga gani hiyo mnafanya? Wajinga wamekimbia.
Mimi ndo maana nilisema tungewaua tu. Huyu Aquino anakuaga na machale sana.
Wamewezaje kustukia mtego wetu?
Mimi sina idea mzee.
Ah!
Nilikuwa naomba uniletee memory card ofisini.
Baby, sikumbuki hata nimeiweka wapi, maana nimeitafuta sana sijaiona.
What? Hujaiona kivipi? Na nilikuachia nyumbani Nora.
Ndiyo, lakini siioni, nahisi nilipoteza.
Nora! Nishamuita inspector ofisini na lengo akija nimwonyeshe hiyo memory card. Akija sipoikuta, si nitaonekana muongo wa kutoaminika tena.
Ndio hivyo, mimi sielewi ilipo sasa.
Na wenyewe ndio hivyo. Wamekuja kuanza kudai. Mimi nitafanyaje Nora?
Mimi sijui baby.
Ah!
Vipi? Umetoka salama?
Yeah. Ila Skoba hapa umepata maumivu kidogo ya mkono.
Pole sana Skoba. Maumivu ni sehemu katika kazi yetu. Jambo la muhimu ni kwamba tunapumua.
Ni nini kimetokea Master?
Wale washenzi hawakuwa kwenye ile milima, isipokuwa waliedit picha ya kuonesha kwamba hapo kwenye ile milima ili kusudi sisi twende kule kisha watushambulie, kwa sababu wao wamejipanga.
Sasa watakuwa wamejificha wapi?
Sina idea.
Mimi hapa nina idea.
Ipi hiyo?
Naona tungemtumia yule mganga. Kwa sababu yule mganga aliweza kubadilisha akili za mke wa Joka. Hiyo basi yule inaonekana atakuwa ni mganga wa kweli, na inatakiwa tumtumie kutambua kwamba shemeji yupo sehemu gani.
Skoba, mimi siaminigi hao wachawi.
Najua Master, lakini hata simba akikosa nyama inamlazimu ale nyasi. Hivyo sisi wakati huu hapa hatuna namna ya kufanya, inatakiwa tutumie njia yoyote ile, iwe halali ama sio halali, wewe unaiamini ama usio unaiamini, na itabidi tuitumie as long as itatusaidia kujua shemeji yupo wapi.
Master, uchawi hatukubaliani nao, hata mimi napinga. Lakini wakati mwingine mtu mbaya anaweza akawa na kipaji, ujuzi au mpango fulani wenye faida kwa wengine. Kila mtu ni mwalimu. Wengine hutufundisha kwa mfano mzuri, wengine hutufundisha kwa mfano mbaya.
Okay. Maybe anaweza kuwa msaada kwetu. Twende.
Okay.
Hapo uzi tumewakosa kizembe sana.
Tutawapata tena.
Sidhani. Since Aquino amegundua kuwa tulimwekea mtego, kwa hiyo atakuwa makini mno.
Kikubwa hawezi kujua mahali alipo. Tuendelee kumshikilia mke wake na tutapata idea nzuri ya kumkamata.
Sikia wewe, kwa kuwa uliweza kumloga mke wa Joka na kubadilisha akili yake, maana yake ni kwamba wewe ni mganga wa kweli. Hivyo tuna ofa juu yako, tusaidie na sisi tutakusaidia. Tuna jambo moja tunahitaji tufanye.
Na hilo jambo kulifanya kwa usahihi ndio litakufanya wewe kuwa huru mtaani au kuendelea kuwa katika mikono yetu.
Nataka nifanye nini?
Tunataka utuambie kwamba mke wa Master yuko wapi na hii kazi ifanye kwa haraka sana.
Sawa, nitafanya jambo lenu, ila kuna baadhi ya vitu navihitaji kabla sijaanza kufanya kazi.
Vitu gani?
Nahitaji udi, kitambaa cheupe na kitezo.
Unajua mimi siaminigi huu upuuzi.
Acha tuamini kwa muda tu. Mimi nitafuata hivyo vitu.
Okay.
Sikutegemea kama hii memory card ingekuwa na ushahidi mzito kiasi hiki. Sasa hivi ni mwendo wa kwenda kupiga pesa tu. Maana Joka anaitaka, Master Aquino naye pia anaitaka, na yule mwanasheria naye anaitaka. Ni mimi tu nachagua ni nani wa kuanza naye kupiga dili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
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 Alhamdulillahi alladhi hadana kuna nahtadiya. An-nisa'i qad bahasu huwa yaishu. Alifna.
Anasema kwamba mwanamke mnayemtafuta bado yuko hai.
Kadi tara fil hujrati liljaru alladhi yaghdhabu jidda huwa yakiswasu fi karbi wakad mata huwa alras idhan bahasu jidda faqad mata. Arifna.
Anasema amefungwa kwenye chumba na mwanaume ambaye anaonekana mwenye hasira sana na kisasi ndani yake, na endapo mkichelewa anaweza kushambulia kwa risasi.
Skoba.
Naam.
Mwambie aache maneno mengi, aende kwenye pointi, ataje location sahihi ya wapi mke wangu alipo, nimfuate. Hayo mambo mengine aachane nayo.
Hal tara ya ribait?
Huwa rijalu yaghdhibu fi karbi bima amala ala zawjika kama qala Allahu ta'ala alqisasu haqu wa huwa fil qisasi liajli zawjika. Alifna.
Naam. Wa man dharaba nafsi la yabuki.
Unajua nini Dragon? Mimi nina wasiwasi Aquino atagundua mahali tulipomficha mke wake. Alafu atakuja kumsaidia bila sisi kupata chochote.
Kujua mahali alipo mke wake sio rahisi. Ila niambie una idea gani?
Tumuue tu huyu mke wake ili na yeye apate machungu kama yale niliyopata mimi.
Okay. Kama unaona hiyo ndio njia itakayokuponya, basi muue.
Okay, sawa.
Tayari ameshalopoka yote.
Mfungeni tuondoke haraka haraka.
Jamani, si tulikubaliana nikiwatajia mtaniachia huru?
Tutaamini vipi kama location uliyotutajia ni sahihi? Acha twende kwanza tukamilishe zoezi la kumwokoa mke wangu, kisha tutakuja kuachia huru. Ondokeni vijana, mfungeni haraka.
Swali swala zako za mwisho. Vipi master?
Nahisi kuna jambo baya limemkuta mke wangu. Tuwaini haraka sana.
Siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.